Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend huwe mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Baba Levo pamoja na msanii Diamond. Baba Levo ameweza kuposti video zikimuonyesha Diamond yuko Nigeria. By the way yuko Nigeria, tunaweza kumuona Lukamba aliweza kuonekana yuko Nigeria, pia Sallam SK na Simba pia yuko huko Nigeria kikazi zaidi. Unajua ni watu wa kazi kazi, huwa hawataki kupumzika, hawataki kupoa. Yaani ni kuanzia mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka wenyewe ni kazi juu ya kazi. Ndio hivyo unakuta mtu anafanikiwa, anaweza kusema kwamba oh, mara nini. Yaani ukiona kaenda sehemu fulani unajua kaenda kwa ajili ya mchongo. Ukiona kaenda si Nigeria, kaenda wapi, ni pesa hiyo. Kwa hiyo lazima tuheshimu, yani watu kama mtu mpambanaji kila siku anapambana. Kwa ukiona anafanikiwa msianze kuwaza oh, katoa wapi pesa, si mara Freemason mara nini. Mtu anafanya kazi. Kama mtu angekuwa tu anakaa tunamuona kila siku yupo ndani kalala, afu unashangaa ana mafanikio, unasema kwamba huyu jamaa hela anatoa wapi? Lakini mshikaji unamuona kila siku anapambana, anafanya kazi hivyo, anapambana, anapambana. Na unaambiwa kwamba sometimes inabidi kila siku unapoamka salama ufanye bora kuliko jana. Kwa Mondi ni mtu ambaye kila mwaka anakuwa anabadilika, anakuwa na vitu vikubwa zaidi, unajua. Sasa kuna videos ambazo zimeweza kuonekana Diamond kwa ndani ya gari. Baba Levo pia ameweza kuzipost hizo video. Hebu tuziangalie kwanza hapo afu tuone alichokiandika Baba Levo hapo baada ya Simba kuonekana yuko zake huko Nigeria. Kama tutakuangalia video, akaja Baba Levo akaja akasema kwamba Mungu alituletea Diamond ili aitangaze Tanzania. Mwenyezi Mungu alituletea Diamond ili aitangaze Tanzania. Kama wa Nigeria wanamheshimu hivi, ving'ola Nigeria nzima, wa Nigeria wanaambiwa weka gari pembeni Diamond apite. Humo njiani unaweza kukuta walikutana na wakina Burna Boy wakaambiwa waweke gari zao pembeni. Hey, jamani watu wana mambo. Sasa watu mwana Baba Levo, mimi nikiangalia gari ya Diamond inatembea tu kama kawaida na wala sioni gari na paki pembeni jamani. Wewe hizo gari ambazo zinapaki pembeni Baba Levo umezionea wapi? Na watu watajuaje kama ni Diamond? Alafu ukiangalia hapa ni usiku, manake hata kujua kwamba humu kuna msanii, humu kuna nani inakuwa ni vigumu sana. Lakini Baba Levo anachochea, anasema kwamba Mungu alituletea Diamond ili aitangaze Tanzania. Kama wa Nigeria wanamheshimu hivi, ving'ola Nigeria nzima. Wa Nigeria wanaambiwa waweke magari yao pembeni Diamond apite. Humo njiani unaweza kukuta walikutana kina Burna Boy wakaambiwa waweke magari yao pembeni pia ili Simba apite. Naona hapa kina Baba Levo, namuona hapa Juma Lokole akaja akacheka sana, akasema kabisa. Huyu akaja akasema kwamba ukute ametumia ving'ola vya Suma JKT ya Nigeria. Wanasema kwamba uko na masifa sana we kaka. Wanasema sasa ving'ola hapa Zanzibar Wahindi tu huvikodisha wakienda kula bata na familia zao. Vitu vya kawaida sana tu mzee. Hivyo hata wewe ukitoa 300,000 tu unasindikizwa na ving'ola. Kwa hiyo kuna cha ajabu hapo brother. Wanasema kwamba hao wanaomlinda ni K4S. Wanasema kwamba chawa mshamba kuliko wote, acha ujinga, unashindwa kutofautisha. Wanasema kwamba nimemuona Burna Boy amesimama anasubiri msafara upite jamani. Sijui mmemuona na nyie? Jamani watu wana mambo. Burna Boy kabisa jamani, asimame, asimamishe msafara wake. Kwa sababu Burna Boy ni mkubwa sana kule Nigeria, ni mtu mkubwa sana. Kwa hiyo hata Mondi akienda huenda, lakini huwezi jua. Mondi anaweza akafika labda akapata upepo sana kule Nigeria akakubalika sana kuliko hata Mwamba. Huenda.
Wanasema kwamba kawaida sana mzee, tutaamini vipi kuwa yeye ndio alikuwa anaambiwa apishe barabara? Acha kutudanganya watu. Wanasema Simba ni moto, anaenda kumiti na Wizkid, anaenda kukutana na Wizkid huko Nigeria. Wanasema kwamba hii ni security, mtu analipia mtu, hata wewe ukiwa na pesa ya kulipa hapo hapo Bongo utatembezwa na siren na gari za polisi. Hiyo ni promoter amelipia. Acha ujinga wewe, mshamba chawa wewe usiyekuwa na usiyejielewa. Usema ving'ora Bongo tu vinakodishwa sembuse Nigeria. Wewe unajitekenya alafu unacheka mwenyewe. Wewe unadhani sisi ni wajinga kiasi hiko? Acha ujinga. Wanasema kwamba sio wa Nigeria, ni wa Nigeria. Wanasema kwamba sio wa Nigeria, okay. Wanasema kwa habari wanazohitaji mastori, okay. Wanasema hujapona bado wewe mwamba. Wanasema kwamba una akili za kijinga sana. Wanasema chawa tena sikuelewi kaka, chawa usiyejielewa. Wanasema hakuna anayepinga, sasa TZ ndio itakuwaje? Wanasema Baba Levo wewe ni mshamba, hivyo vinakodishwa tu kama kawaida. Wala hakuna wanasema kwamba ni noma Diamond babarao kweli. Wanasema ila Baba Levo wewe ni mshamba kweli. Sawa dokta, wewe ni mshamba, hauna akili vizuri. Wanasema taja jina vizuri bana boy. Wanasema kwamba hamtaki, ndio maana msanii hamtaki. Huyu ndio maana halisi ya msanii mkubwa. Ving'ola kama vyote. Wanasema kwamba acheni ushamba nyie, sio Tanzania mpoje. Hivyo ving'ola vinakodishwa tu. Hata ukija hapa Zenji vipo vingi sana. Hata Bongo tu kuna sehemu wanakodisha, unapigiwa ving'ora vya kutosha, barabara unachia peke yako. Acheni ushamba wa Tanzania. Wanasema Nigeria ndio kina nani? Wewe mapua, andika vizuri. Diwani wa magereza mpumbavu wewe Baba Levo. Wanasema wanaitwa wa Nigeria sio wa Nigeria. Wanasema hivi waga unajua kusoma kweli wewe vizuri. Wanasema kwamba wacha kufunika, acha kujifanya bosi wenu ndo msanii mkubwa sana. Bana Boy ampishe Diamond kwa kipi hasa hicho nacho Diamond mpaka apishe na Bana Boy? Acha ujinga Baba Levo, elimika wewe. Wanasema kwamba kajambe mbele huko wewe mjinga, acha shobo mtoto wa kiume. Wanasema kwamba fala sana wewe mwamba. Wanasema unaweza hata kukubali akupe. Wanasema kwamba naomba basi mnifollow, okay? Wanasema kwamba hizo gari azizowekewa pembeni mbona hazionekani? Au wenzangu mnaziona? Mwijaku amesema kuna magari yamepaki pembeni yamempisha Diamond apite huko Nigeria. Sasa mwana tuyaone sisi yako wapi? Wanasema kwamba ving'ola vinakodishwa mzee. Hata Mwijaku alisindikizwa na ving'ola wakati anaenda Taifa kutazama mechi ya Simba na Namungo. Wanasema kwamba Bana Boy uwe na heshima na njaa. Bana Boy uwe na heshima na njaa yako, okay? Wanasema kwamba usibonyeze linki, okay. Wanasema kwamba halafu wanasema kwamba ya kuforge, kama ana forge na wao basi waforge, tumuone, tuwaone kama mtaweza kuwa kama Simba. Wanasema sasa hicho king'ora si hata mimi tu naweza kukodi. Acheni bana kumsifia mwamba, aonekane labda yeye ni mtu special sana, wakati hata Bongo ving'ola vipo vingi sana na kodi tu. Unasema sasa hivyo ashafanya Alikiba Uarabuni. Okay, hivyo ashafanya Alikiba kwa Uarabuni miaka ya nyuma kitambo sana. Afu leo hii ndio anakuja kufanya Sivi Diamond. Acheni kuiga. Unasema na wewe umetoka Kigoma kuleta umbea Dar es Salaam, sio? Unasema kwamba escort ya polisi unalipia, acha ushamba wewe. Hata wewe ukienda kama una pesa zako unalipia tu, afu unapewa escort na polisi, tena wanakupiga ving'ola vya kutosha, wanakupisha. Ni kulipia tu. Kwa maana yake hapo unakuta Diamond hapo alikuwa na wai. Na kwamba tukisema kwamba tusikilizie, tuache tu kwamba twende tu twende msafara wa watu, tunaweza tukachelewa kwenye tukio ambalo tutakao twende. Kwa hiyo ikabidi atafute escort, akawa wanapiga ving'ola, watu wanapisha, unajua kwamba maskari manini, si unajua. Kwa hiyo gari zilikuwa zinapaki pembeni, afu wenyewe wanawahi chap mara moja kwenye tukio ambalo wanataka kufika. Kwa hiyo ni kulipia tu Baba Levo, sio kwamba Diamond alikuwa anamheshimu, wanapaki magari yao pembeni. Hizo ni baadhi ya komenti za watu, sijui una maoni gani, wewe comment yako, lakini kama ndo mara ya kwanza kutembea channel hii ya 2GETHER Online, usisahau kusubscribe kuja kisha unapata zote ambazo tunapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.